Maonyesho yanaendelea kuwa mazuri sana, kwa sababu naposema mazuri sana kwa sababu watu wameendelea kujitokeza, lakini kwa sababu ujumbe wa mwaka huu maendeleo kwa kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. NMB kama benki ambayo moja ya benki kubwa hapa Tanzania zinazohudumia wakulima, wafugaji pamoja na wananchi kwa ujumla, ni benki pekee ambayo naweza nikasema kwamba imeendelea nayo kutekeleza hili azma ya serikali ya kuwakopesha wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Sasa hapa benki ya NMB ambayo na safari hii imeendelea kutoa huduma katika maeneo ya maonesho, ni kwamba wako karibu sana na wananchi, wako karibu sana na huduma ambazo zinatakiwa kwa watu. Sasa wito wangu tu ni kwamba wananchi kupitia maonesho haya wafike, waje wapate elimu hii ya jinsi gani ya kukopa, ni jinsi gani ya kujiendeleza kwa kutumia rasilimali ambazo tunazo. Tukisema rasilimali tulizonazo ni pamoja na ardhi ambayo ndiyo mtaji mkubwa sana kwa mkulima.
Naitwa Straton Chilongola, ni meneja wa benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu. Kanda ya Nyanda za Juu inachukua mikoa sita ambayo ni mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, Njombe na Iringa. Basi leo tupo kwenye maonyesho ya Nane Nane haya. Of course tupo tangu tarehe 1 yalipoanza kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wakulima na wengine, lakini vile vile tupo kwa ajili ya kuhudumia. Katika banda letu hili unaona kuna mawakala wapo hapa, lakini pia sisi ndio tunaokusanya viingilio katika uwanja huu kwa niaba ya waandaaji. Kwa hiyo tunatoa huduma za moja kwa moja hapa za kifedha, lakini vile vile tunatoa elimu kwa wakulima. Na labda niseme kidogo, mchango wa benki ya NMB kwenye kilimo ni mkubwa, kwa sababu tangu mwaka 2016 mpaka leo tumeshatoa karibu shilingi bilioni 800 kwenye kilimo na mnyororo wake mzima. Lakini vile vile mwaka huu tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mazao nchi nzima. Lakini vile vile katika kipindi cha miaka miwili tumefungua akaunti 500,000, zaidi ya 500,000 kwa wakulima. Lakini vile vile tuna taasisi yetu sisi ya NMB Foundation, ni taasisi maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa vyama vya ushirika na vikundi vya wakulima. Sasa kupitia ile taasisi yetu tumeweza kuwafikia vikundi 1550. Tunatoa elimu kwa wakulima namna gani ya kuweza kusimamia mapato yao yanayotokana na shughuli zao za kilimo. Lakini vile vile katika banda hili na benki ya NMB kwa ujumla, sisi tunatoa bima. Tunatoa bima kwa ajili ya sekta ya kilimo, lakini vile vile tunatoa bima kwa ajili ya sekta nyingine. Lakini vile vile tunatoa elimu kuhusiana na bidhaa zingine zote ambazo benki ya NMB inazitoa. Benki ya NMB ina bidhaa nyingi, lakini benki ya NMB inashiriki pia shughuli nyingi na jamii. Benki ya NMB nadhani nyinyi waandishi mtakuwa mmeshiriki nasi pia kwenye upande wa kurudisha kwa jamii. Benki yetu kila mwaka tumekuwa tunatenga 1% ya mapato yetu ya mwaka, zaidi ya bilioni 1 ambazo tumekuwa tunarudisha kwenye jamii kupitia sekta ya elimu na sekta ya afya. Na tumekuwa tunatoa madawati kwenye elimu, mfano tumekuwa tunamalizia kujenga madarasa, lakini tumekuwa tunatoa viti na kadhalika. Lakini kwenye sekta ya afya tumekuwa tunatoa vitanda vya wagonjwa, tumekuwa tunatoa vitanda vya kujifungulia kina mama, tumekuwa tunatoa mashuka, lakini tumekuwa hata tunamalizia ujenzi wa zahanati. Hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba benki inashiriki vizuri katika sekta mbalimbali, kilimo, lakini kurudisha kwa jamii, lakini na sekta nyingine nyingine za biashara na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo benki ya NMB inashiriki kwenye kilimo na maendeleo mengine kwa ujumla ya wananchi wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Lugano Fungo, ni meneja ya mahusiano wa kilimo biashara wa kanda. Kanda yetu ya Nyanda za Juu inajumuisha mikoa sita: mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Katavi. Tuko hapo kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2020 Ili tuweze kukutana na wakulima tuweze kuwauzia bidhaa mbalimbali ambazo tuko nazo. Sisi kama benki ya NMB bidhaa zetu za upande wa kilimo tumezigawa katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni eneo la mafunzo. Haya ni mafunzo mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima ambao wako kwenye vyama vya msingi kwa maana AMCOS, vikundi na wakulima binafsi. Na mafunzo haya tunayotoa katika nyanja mbalimbali: elimu ya ushirika, utunzaji wa kumbukumbu, elimu ya ujasiriamali na masuala yote ambayo yanahusu ushirika na uongozi wa vyama vya msingi. Mafunzo haya ni bure, na mkulima awe na mkopo asiwe na mkopo, mafunzo yetu sisi haya anayapata. Tunaona jambo la msingi sana, mkulima kabla hujampa bidhaa nyingine za kibenki, ni vizuri akaweza kujifunza, akajua elimu ya ushirika ni nini, kwenye ushirika huo ni kikundi atakiwa kufanya nini ili aweze kwenda mbele. Kwa hiyo tunaanza kwanza na msingi, kwa maana ya kwamba ya mafunzo. Baada ya mafunzo tunakuja kwenye hatua ya pili ambapo huduma zetu pia zimejikita ni kwenye upande wa akaunti mbalimbali. Sisi kama benki wakulima tuna akaunti ya kilimo, ni akaunti maalum kabisa. Akaunti hii ina maana kwamba tunaitoa kwa mkulima kulingana na shughuli ambayo anafanya. Tunaamini kabisa wakulima wako maeneo ya mbali, sisi tunawasiliana nao, tunawafuata wakulima huko huko vijijini walipo. Akaunti tunawafungulia huko huko vijijini, tunawaunganisha kwenye mitandao ya simu ili waweze kupata huduma wakiwa huko huko waliko. Tunawaunganisha na mawakala wetu mbalimbali waweze kupata huduma za kifedha katika maeneo ambayo wapo. Na sisi tunawahamasisha sana wakulima waweze kufungua akaunti ili waweze kujengea akiba ili siku za mbeleni waweze kuitumia katika masuala mbalimbali. Kwa maana hiyo, baada ya kupata mafunzo, baada ya kuwafungulia akaunti, product ya tatu, bidhaa ya tatu ni mikopo. Kama benki tunatoa mikopo mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani. Tunapozungumza mnyororo mzima wa thamani, tunamaanisha kwamba kwa wale wakulima ambao wanalima, wauzaji wa pembejeo, wasafirishaji, wafanyabiashara, wakulima wote, wadau wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani, mikopo hiyo sisi ipo tunatoa, na mikopo hii inatofautiana kulingana na mahitaji ya mkulima. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tunawakaribisha sana kwenye banda letu la NMB ili kuweza kupata huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wakulima hao. Kwa hiyo kama benki ya NMB tuna mikopo kwa ajili ya wakulima ambao ni mikopo ya pembejeo, lakini pia kuna mikopo kwa ajili ya stakabadhi ya mazao ghalani. Wale wakulima ambao tayari wameshavuna na wanaona bei haijakaa vizuri kwenye soko, basi yale mazao wanaweka kwenye ghala kama dhamana, sisi tunawapa hela wakati tunasubiria bei iweze kukaa vizuri. Lakini pia tuna mikopo mbalimbali ya vitendea kazi. Kuna matrekta, kuna ujenzi wa maghala, kuna bidhaa mbalimbali ambazo mkulima anaona kwamba yeye anazihitaji ili aweze kuzipata kwetu sisi NMB.
Nilikuwa nalima kwa kutumia mkono.
Kioo cha simu yako, simu inapodondoka chini, basi uyakote ikiwa salama salimini kabisa.
Baadaye nilienda NMB benki. Nilipoenda NMB benki nikasema nataka trekta, wakasema onana na watu wa pasi.
Lakini kifaa hicho hapo cha kuifanya TV yako kuwa smartphone, hiki ni shilingi 55,000.
Nikaenda kuonana na watu wa pasi, watu wa pasi wakanidhamini, nikapata trekta kutoka NMB.
Redio ambayo haina Bluetooth unatumia hiki hapa ni shilingi 20,000 tu.
Nilipopata trekta nikaanza kuongeza nguvu ya kilimo, nikaanza kulima heka 120 mpaka sasa hivi nina heka 180 ambazo nimelima kutumia trekta. Nilipopewa hiyo trekta narejesha kila mwaka baada ya mavuno. Namalizia mwaka huu mwezi wa 12 na kwa la kwangu kabisa sidaiwi na mtu. Trekta nililokopa ni John Deere 65 la thamani yake milioni 57.